China imepiga hatua kubwa katika kukabiliana na kuenea kwa jangwa. Haya yote ni kwenye makala yetu ya leo kuhusu Ifahamu China. Tazama.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Takwimu zilizotolewa hivi karibuni na Idara ya Taifa ya Misitu na Mbuga ya China zinaonyesha kuwa China imepata mafanikio makubwa katika kudhibiti kuenea kwa jangwa, na zaidi ya hekta milioni 9 za maeneo ya jangwa zimebadilishwa kuwa ardhi ya kijani katika muongo mmoja uliopita. Takwimu pia zinaonyesha kuwa tangu mwaka 2012 China imeweza kuzuia na kudhibiti kuenea kwa jangwa kwenye eneo la hekta milioni 20 za ardhi na kupunguza eneo la jangwa na ardhi yenye mchanga kwa hekta milioni 5 na milioni 4.33 mtawalia. Jumla ya asilimia 53 ya ardhi ya mchanga inayoweza kudhibitiwa ya China imesimamiwa. Uoto wa asili katika maeneo yenye mchanga uliongezeka kwa asilimia 2.6 katika miaka 10 iliyopita. Hii ina maana kwamba China imetimiza malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa katika eneo hili kabla ya wakati. Jangwa kubwa na kavu zaidi la China, jangwa la Taklamakan katikati ya bonde la Tarim mkoani Xinjiang, limeshuhudia mimea ikichipua zaidi katika muongo mmoja uliopita. Kutokana na juhudi za China katika kuzuia na kudhibiti kuenea kwa jangwa katika eneo hilo. Sehemu ya mipango ya utaratibu ya upandaji miti ya China ni mpango wa kuendeleza maeneo matatu ya misitu ya makazi ya kaskazini au mradi wa ukuta mkuu wa kijani kaskazini mashariki na kaskazini magharibi mwa China. Utekelezaji wa mpango huo umesaidia maeneo mengi ya jangwa kuwa na kijani, huku miti ikiweka kivuli kwenye mchanga. Wafanyakazi wa upandaji miti wametoa mchango mkubwa katika kupambana na kuongezeka kwa eneo la jangwa kaskazini mwa China kwa kupanda miti zaidi na kuongeza juhudi za usimamizi. Kwa miaka mingi sasa, watu wamekuwa wakipanda miti na majani vinavyoweza kustahimili hali mbaya ya jangwa. Mimea iliyo ardhini inaweza kuleta utulivu wa matuta ya mchanga na kuzuia jangwa lisivamie ardhi zaidi. Kuzuia moto pia ni muhimu katika juhudi za kudhibiti jangwa. Wafanyakazi wa maeneo hayo huzunguka eneo hilo kila siku, wakidumisha vizuizi vya moto huku sima na kutumia maji kwa ajili ya mwagiliaji. Licha ya hali ngumu ya mazingira ya asili, jangwa haliingilii tena maeneo yanayokaliwa. Hadi sasa, theluthi moja ya jangwa ambalo lina jumla ya eneo la zaidi ya kilomita za mraba 18,600 limekuwa eneo lenye makazi ambalo linashuhudia juhudi za vizazi vya wafanyakazi. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa na